Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Tagato James Tagato, karibu sana. Sasa ni wakati mwingine tunakwenda kuyaangazia yale ambayo yamejitokeza katika uga wa kimichezo, yanayotarajia pia kujitokeza na yale ambayo tayari yameshajitokeza tutayagusia pia. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Lakini leo katika VPL itakuwa ni raundi ya tatu. Leo Jumamosi ya Septemba 19 kutakuwa na michezo miwili ambako Kagera Sugar itakuwa ikimkaribisha Dar es Salaam Yanga Afrika katika uwanja wa Kaitaba, mchezo utakaopigwa saa 10 kamili jioni, huku Tanzania Prisons wao wakiwa mwenyeji dhidi ya Namungo FC katika mchezo ambao utapigwa mapema kabisa saa 8 mchana. Sasa mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi ni mchezo wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambao hawa wanatoka nje kwa mara ya kwanza, ukiwa ni mchezo wao wa raundi ya tatu, ambako katika michezo miwili iliyopita wametoa sare mchezo mmoja na wameshinda katika mchezo mmoja. Sasa mchezo huu utakuwa ni sehemu nyingine ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuangalia na kuongeza maboresho katika kikosi chao ambacho kinaonekana kinaanza kujijenga upya kuelekea katika ubingwa wa msimu huu, na kama ambavyo umewasikia wenyewe wakiwa wanazungumza, msimu huu wanautaka ubingwa wa VPL. Sasa katika kikosi cha leo inaonyesha kabisa ni namna ambavyo Carlinhos atapata dakika nyingine nyingi, na unajua huyu ni mchezaji pendwa kabisa wa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambao hawa wanamtazamia mchezaji huyu kama miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuiongoza klabu hii kwa mafanikio makubwa kwa msimu huu, na jambo ambalo linakwenda kutazamiwa ni kwamba pengine anaweza akaanza katika kikosi cha kwanza, lakini kama asipoanza, lakini atakuja kuingia dakika 45. Lakini sehemu nyingine ya mabadiliko ambayo itakwenda kufanyika kwa namna ambavyo na kwa jicho ambalo nimepiga ni sehemu ya kiungo. Namuona Zawadi Mauya akiingia katika kikosi hicho, na sababu za kuingia Zawadi Mauya ni kwa sababu Zawadi anawajua vizuri Kagera Sugar, alicheza huko msimu uliopita na alicheza vizuri sana na ni moja kati ya viungo bora kabisa kutoka nchini Tanzania. Lakini pia atacheza na Mukoko pale eneo la katikati, lakini Fei pengine anaweza akasogezwa juu, lakini Carlinhos atacheza kulia au kushoto kama ambavyo alicheza katika mechi ya Mlandege, na hiki ni kitu ambacho watu wengi hawakielewi. Carlinhos anatoa option nyingi sana kwa mwalimu ukiwa naye. Carlinhos anakupa nafasi ya kucheza katikati ya kiwanja akiwa kama msaidizi wa mshambuliaji, yani akicheza nyuma mshambuliaji, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kucheza kama wing, yani akicheza pembeni au kushoto akiwa anasukuma mashambulizi kutokea maeneo hayo. Sasa tunamuona Carlinhos ana uwezo wa kucheza huko na akacheza vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ana muono mzuri wa pasi, lakini pia amekuwa na uwezo mzuri wa kupiga cross ambazo zinaweza kuwasaidia Yanga Afrika. Lakini katika kikosi cha Kagera Sugar wao ukiwatazama unaweza usione mabadiliko kabisa, na hii ni kwa sababu kikosi hiki kimekuwa kwa muda mrefu, lakini mapungufu kadhaa tu baada ya kuondoka kwa wachezaji kadhaa, lakini kikosi kitasalia vile vile kama kikosi ambacho kilianza katika mchezo uliopita. Namuona kabisa Luhende akiendelea kucheza, lakini pia Sonso, Kagawa, Siseme, Mwaitagereza pia Mwaterema pia, Kapama na Vitalis Mayanga wote wataendelea kuwepo katika kikosi. Lakini kwa Yanga nategemea kumuona Faruk Shikalo akicheza, la wengine wengi pia watasalia vile vile, lakini mabadiliko ambayo nategemea kuyaona ni kumuona Zawadi Mauya akicheza sehemu ya katikati, lakini pia Carlinhos akicheza eneo la pembeni kokote, ikiwa kushoto kulia, lakini atacheza na TK Master naye atacheza. Lakini kwa upande wa Yanga Afrika nategemea kuwaona wale wale ambao walicheza katika safu ya ulinzi, lakini mabadiliko kadhaa tu yatakuwepo katika sehemu ya ushambuliaji ambako Yakubu anatarajiwa kuongozana na Michael Sarpong, lakini Carlinhos atacheza pembeni pamoja na TK Master atacheza na yeye pembeni. Na sasa tunaelekea katika anga la kimataifa ambako huko nako michezo mbalimbali inakwenda kupigwa hii leo. Ujerumani Bundesliga, Eintracht Frankfurt atakuwa akicheza na Arminia Bielefeld, lakini FC Cologne atakuwa akicheza na Hoffenheim, Stuttgart atacheza na Freiburg, Union Berlin atacheza na Augsburg, lakini Werder Bremen atacheza na Hertha Berlin, Dortmund atakuwa akimkaribisha Mönchengladbach, na mechi hii itakuwa ni mechi ya baadaye ambayo itachezwa saa 1:30 usiku. Katika Ligi 1, Lens atakuwa akimkaribisha Bordeaux na Rennes atakuwa akicheza dhidi ya Monaco. Sasa katika ile ligi pendwa kabisa, ligi ya EPL, Everton atakuwa akimkaribisha West Bromwich, lakini Leeds United atakuwa akicheza dhidi ya Fulham, na katika mchezo utakaopigwa hapo baadaye usiku saa 1:30, Manchester United atakuwa mwenyeji wa Crystal Palace, na hii ni mechi nyingine nzuri kabisa kwenda kutazama.
Lakini baadaye saa 4 pia kutakuwa na mechi ya London Derby ambako Arsenal atakuwa akimkaribisha West Ham United na mechi hii itapigwa saa 4 kamili usiku. Sasa katika mchezo wa Manchester United dhidi ya Crystal Palace, huu ni moja kati ya mchezo ambao utavutia kweli kweli kutazama, mchezo ambao unaibua maswali mengi. Je, Manchester United wataanza ligi sasa kwa kipigo au wataanza ligi kwa pointi 3 ama sare? Kwa sababu hayo ndio matokeo ambayo tunatarajia kuyapata siku ya leo, yani sare, ushindi ama mmoja kupoteza. Hayo ni matokeo ya soka, na hii ni kwa sababu Manchester United itakwenda kumkosa Paul Pogba ambaye alirejea katika pre-season akiwa amechelewa baada ya kukumbwa na kadhia ya kuumwa mafua makali ya mapafu ambayo anafahamika kama COVID-19, na mpaka sasa haijajulikana kama ataanza katika mchezo huo, lakini kwa dalili zote zinazoonyesha Pogba ataukosa mchezo huo. Lakini tayari Manchester United wamemsajili Van de Beek lakini mpaka sasa Manchester United wamemsajili Van de Beek ambaye huyu anaonyesha kwa kiasi kikubwa ataucheza mchezo huu, lakini pia Bruno Fernandes. Sasa mengi ambayo yanajiulizwa ni namna ambavyo kikosi kitaundwa. Kama utakumbuka katika mchezo wa kirafiki Van de Beek aliingia, lakini walipoteza katika mchezo huo ambako wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza cha Manchester United hawakuanza katika mchezo huo. Sasa kipi ambacho tunakitegemea katika mchezo huo? Hii hapa nimekuletea lineup ambayo tunategemea kuiona katika mchezo huo. Na golini atakuwa De Gea, japokuwa tayari Manchester United wamemrejesha Henderson, lakini bado De Gea ni moja kati ya magolikipa wazuri kabisa na anaweza kuanza katika mchezo huo. Wan-Bissaka atachukua upande wake wa kulia, Lindelof na Maguire atacheza katikati, lakini Luke Shaw ambaye yuko fit atacheza upande wa kushoto. Van de Beek atacheza katika eneo la katikati, lakini pia Matic atakuwa pamoja naye, James Fernandes, Rashford pamoja na Martial watakuwa katika eneo la ushambuliaji. Kwa upande wa Crystal Palace, Wilfried Zaha ambaye ameanza vizuri katika msimu wake huu hapa na inatarajiwa katika mechi hii ya pili atacheza mechi yake akiwa yuko fiti kweli kweli. Alifunga katika mechi ya kwanza, lakini si yeye tu ambaye anatarajiwa kuanza katika mchezo huo, pamoja na Batshuayi pamoja na Andre Ayew ambao hawa wataongoza sehemu ya ulinzi ya kikosi cha Crystal Palace. Lakini eneo la katikati McCarthy wote watakuwa katika eneo hilo, Ezel na Michel, Dani Kouyaté pamoja na Wadi. Hawa watakuwa katika eneo la ulinzi, huku Guaita akiwa katika eneo la golikipa. Na hii ni moja kati ya mechi ambayo nakusihi uitazame kwa uzuri kabisa, lakini baadaye twende tukaitazame ile London Derby ambako Arsenal atakuwa akimkaribisha West Ham United. Sasa hayo ndiyo yale ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo katika uga wa kimichezo, bila kusahau FC Bayern Munich jana waliowakaribisha Schalke 04 na wakawafunga mabao 8-0. Magoli na Gnabry akiondoka na hat-trick, huku Leroy Sane akifunga goli lake la kwanza akiwa na Bayern Munich. Mimi naitwa Tagato James Tagato, niendelee kukukumbusha kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News, na ifollow Sport Leo ili uweze kupata habari nyingine nyingi za michezo kutokea kwetu. Hii ni Daily News Digital.